Ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imesema itaendelea kufadhili vijana wenye vipaji na ubunifu ili kuwaibua vijana wenye vipaji hasa katika teknolojia ya kidigitali ili wapate fursa za kubainisha kazi zao pamoja na ubunifu wao kitaifa na kimataifa. Hii hapa taarifa yake Hamis Suleiman.
Mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Dr. Amos Nungu akizungumza na waandishi wa habari katika kongamano la vijana zaidi ya 400 waliojitokeza kuonyesha ubunifu na vipaji vyao, amesema serikali pamoja na wadau likiwemo shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kupitia mradi wa Funguo tayari wamefungua dirisha la fursa kwa vijana hao kuonyesha ubunifu wao kimataifa, lakini pia kurasimisha kazi zao.
Hizi bunifu zinapata fursa ya kusikilizwa, lakini kikubwa ni kukutanisha, ni jukwaa, kwa maana ya kwamba watunga sera, serikali, sisi wadau mbalimbali kukutana pamoja, angalau kwanza kuongea, kuona nini kinafanyika vizuri, nini kifanyike vizuri zaidi. Lakini kikubwa pale inapokuja kwenye maendeleo ya nchi, tunaongelea sasa hivi masuala ya teknolojia.
Kama UNDP tumefanya mambo mengi sana kuwasaidia vijana na vijana wengi sana wamefaidika kupitia UNDP. Kwa hiyo hamna specific number, like I cannot pin specific number, lakini ni vijana wengi sana.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wamesema jukwaa hilo litasaidia kuonyesha kazi zao za kibunifu, lakini pia kukutana na wadau mbalimbali wa kimataifa ambao wanaweza kubadilishana maarifa pamoja na kuwasaidia kupata fursa za ufadhili wa miradi mbalimbali wanaoibua kupitia bunifu zao.
Kwa maana tunashirikiana na watu kama Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, kwa sababu wana kituo cha kusapoti vijana wabunifu kama Buni pamoja na DTBI ambao zinakuja kwa ajili ya kuwasapoti hao vijana, lakini vile vile hata kwa vijana ambao wako mikoani wana program kama za Makisatu, mashindano ya kitaifa ya sayansi, ubunifu na teknolojia ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kuwasapoti hao vijana kuweza kuendeleza bunifu zao.
Kuna portal ambayo sisi tunaita, ukilogin kwenye website na ukawa umesign up, kuna portal ambayo itakuwezesha wewe mfanyabiashara wewe kuweza kuwasiliana na wateja wako, na kila mteja anahitaji kujaliwa. Unavyozidi kumjali mteja ndivyo unavyozidi kujiongezea ukuaji wa kibiashara.
Hapo awali eneo la digital ilikuwa ni kama option, ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa lipewi kipaumbele, lakini sasa hivi kwa dunia tunayoishi, kwa kila kijana mwenye wazo, mwenye idea ambaye anataka kufanya jambo lolote, ni lazima aikumbatie mabadiliko ya kidigitali.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.